Naam, karibu tena. Zaidi ya watu 10 wameripotiwa kufariki kutokana na mkasa wa jengo kuporomoka huko Huruma jana usiku. Maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na naibu rais Kenyatta waliwasilika katika eneo hilo la mkasa na kuwafariji waathiriwa. Nick Wambua ana taarifa zaidi.
Halaiki ya watu walikusanyika hapa kushuhudia mabaki ya jumba hili na kusaidia shirika la Red Cross, NYS na makundi mengine yaliyokuwa wakisaidia katika juhudi za kuwakwamua waliokuwa wamekwama katika vifusi vya jumba hili. Ni jengo katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi lililobomoka jana majira ya saa 3:30 baada ya mvua kubwa kunyesha mjini Nairobi na viunga vyake.
Hii ghorofa tumepiga kelele sana, of which hata MCA anajua. Tumepiga kelele sana kuhusu hii ghorofa itaua watu.
It is very weak. We are supposed to have the metals like Y32. Those are the metals that are supposed to be used for storage.
Hadi tukienda hewani, taarifa ya serikali ilikuwa inasema kuwa zaidi ya watu 10 walifariki katika mkasa huu, huku zaidi ya 150 wakipata maumivu madogo madogo. Manusura walifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Mama Lucy na hospitali zingine zilizoko karibu na eneo la mkasa. Hospitali ya Mama Lucy ilipokea manusura 19 ambapo wawili walipelekwa katika hospitali ya Kenyatta kupokea matibabu zaidi.
Nimeingia ya kutoa ya bibi. Kutoa ya bibi, saa hiyo namuuliza yule kijana, huyo mtoto bado unasikia napumua? Ananiambia eh, nimejaribu nimekatoa bibi. Sasa kutoa huyo kijana kwenda kumulika mtoto, nimeona mtoto ameshaaga.
2 in the morning, 15 in the and then at night. And so far, we managed to treat the 15 and we discharged them home. They had soft tissue injuries, they got medication, we did x-rays, and they were okay. So they were discharged to home.
Ni hali iliyolazimisha viongozi hapa jijini wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta huku wakitoa rambirambi zao kwa familia zilizopoteza wapendwa na jumbe za matumaini.
But we are working very hard to make sure we save the lives we can.
Ungependa nini swa serikali na swa serikali za kaunti zizingatie nini katika ujenzi wa majumba haya katika jiji?
Mimi ningependa sana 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 mainjinia wa nyumba wasiangalie pande ya kukula pesa sana, waangalie kwanza wale watu wanakuja kuishi kwa hiyo nyumba. Yu mtu anaangalia pande ile ya kwake, akipata pesa yake anaenda.
Waliokuwa wakiishi karibu na jengo hili walishawishiwa na serikali kuhama kama hatua kuhakikisha kuwa hawatakumbwa na kisa cha aina hii. Aidha, serikali ya kaunti ya Nairobi imesema kuwa jumba hilo lilikuwa limejengwa katika mkondo wa maji, jambo ambalo lilisababisha mkasa huo. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.